Nimeeleza umuhimu wa uhai wa chama ili kushinda uchaguzi. Kwa hiyo mwaka huu tuna uchaguzi. Nimemsikia mwenyekiti wa mkoa na nyie mmemkubalia kwamba mitaa yote Dar es Salaam mtashinda. Uongo kweli? Nimefurahi sana kama kauli hiyo mnaitoa, mmedhamiria, na tufanye kazi ya kuhakikisha mitaa yote ya Dar es Salaam inaenda Chama cha Mapinduzi. Lengo la chama cha siasa ni kushika dola, na CCM lengo hili tumelitimiza miaka yote, toka chama kimoja mpaka vyama vingi. CCM lengo hili la kushika dola tumeendelea kulitekeleza vizuri. CCM sasa hivi tunachoangalia ni asilimia za ushindi, sio kushindwa, ni asilimia za ushindi. Na Mbowe nimemsikia jana amewaapia kwamba akishindwa uchaguzi mkuu mwakani wabunge si wa mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, na muone alivyo mbaguzi, anachezea kule kwake tu. Na mtu ambaye anaogelea, si unamwona anakuwa kwenye kina kidogo, haongelei Tanzania nzima, anasema yeye ameng'ang'ania Kilimanjaro na Arusha. Amesema akishindwa kuchukua majimbo yote atajiuzuru wenyekiti. Nasema ahadi aliyoiweka tumeirekodi, na sisi tunamwambia tunasubiri ajiuzuru, kwa sababu majimbo yote tutayachukua Chama cha Mapinduzi. Na mimi najua kwa nini anasema hivyo. Anasema hivyo kwa sababu yuko kwenye kampeni ya uwenyekiti wa chama. Anataka kuwadanganya wapiga kura wake kwamba anakwenda kuchukua majimbo wampe. Nasema wampe wenyekiti, lakini majimbo hapati. Kwa hiyo niwaombe tujipange kutimiza lengo hilo la kushika dola. Tukishinda uchaguzi wa serikali za mitaa, tutapeleka message kwamba mwakani tena tunao uwezo mkubwa wa kushinda uchaguzi mkuu. Kwa hiyo lazima tuwapige kwa kishindo mwaka huu, yaani kile kishindo hasa wachanganyikiwe na wapotee kabisa kwamba mwakani kuna shughuli kubwa. Kwa hiyo niwaombe, mimi kama mlezi naomba tushirikiane, tuchukue mitaa yote ya Dar es Salaam. Na mimi naamini mnao safu ya uongozi iliyotimia ndani ya chama na serikali. Ndani ya chama tunao muundo mzuri ambao nimeueleza. Tunao jumuiya ya wanawake, tunao wazazi, tunao vijana, tunao bodaboda, tunao mamalishe, tunao kila watu. Makundi yote yametimia. Wote tukasake kura za Chama cha Mapinduzi, tushinde mitaa yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Tukishinda uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaamini huo ndio msingi wa wananchi wetu kushirikishwa katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Huko ndio kuliko wananchi kujipangia mambo yao. Na mimi niwaahidi kama katibu mwenezi kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa, idara yangu ndio yenye jukumu la kutengeneza ilani, na tayari Halmashauri Kuu imekasimu kwa kamati kuu. Tutawaandalia tamko zuri ambalo mtalinadi katika kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Sababu ya kushinda zipo. Sisi ni chama ambacho ndicho chenye ilani.
Kwa kutoa fedha nyingi. Ndio rais anayeweka rekodi katika marais wote, ndio rais ambaye ameweka rekodi. Akina Gwajima wataniambia wabunge wa hapa, ya kupeleka hela ya maendeleo kwa asilimia kubwa katika majimbo na katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunao mambo ya kuambia kwamba ni chama ambacho kimeonyesha kwa vitendo, kikiahidi kinatekeleza. Kwa hiyo tutembee kifua mbele, tutakapotoa tamko mlitumie hilo kama ilani, sababu za kuchaguliwa CCM na kuwashawishi wana CCM na wasio wana CCM kukichagua Chama cha Mapinduzi, tushinde serikali za mitaa katika mkoa wa Dar es Salaam. Hawa wengine hawezi kuaminika. Kwanza, vyama vya upinzani vimekosa mwelekeo, vimepoteza mvuto, ananiambia, na mwelekeo. Nyie mmeona juzi Mchungaji Msigwa tumempokea Chama cha Mapinduzi, lakini kabla hapo na Msigwa alikuwa mjumbe wa kamati kuu, kigogo mzito, mbunge kwa miaka 10, mwenyekiti wa kanda miaka awamu 2, lakini kaja Chama cha Mapinduzi. Na naomba niazime maneno ya Msigwa. Alisema nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama chetu, chama cha Chadema, kimekosa mvuto na mwelekeo. Hayo sio maneno yangu, nimeazima kwa Mchungaji Msigwa. Lakini kabla hapo mwezi mmoja tulimpokea aliyekuwa mbunge wa viti maalum Chadema, Upendo Pendeza, yupo hapo, huyo hapo mnamwona anapendeza na Chama cha Mapinduzi. Na huyu sasa kuanzia kesho bandika bandua yeye na Msigwa kwenye majukwaa kuwaeleza kwa nini wamehama Chadema. CCM oye! Na bado tutapiga tena mochwari, tutaleta watu wengine, tutapiga tena bomu huko. Kaeni mkao wa kula, tuna wapo wengi watakuja Chama cha Mapinduzi. Na hata hapa nimeambiwa kuna diwani mstaafu wa Chadema naye amenifuata, anataka apokelewe leo. CCM oye! Asubiri kidogo, tutamwita. Yupo eh? CCM oye! Kwa hiyo tunao kila sababu ya kuwaomba wananchi watuamini. Wenzetu hawa hawaaminiki. Hawa walisema kwamba tunampongeza Samia, ni mama mwanademokrasia, ameiweka nchi vizuri. Lakini siku ya pili baada ya kuwaruhusu na mikutano na maandamano, hawa hao wanaanza matusi. Hivi leo nilipouliza wana Dar es Salaam, yale maandamano yamewasaidia nini? Maandamano yale Chadema yamewasaidia nini wananchi wa Tanzania? Alafu unaandamana, alafu unasema hali ya maisha ngumu. Kutembea bila kazi, maandamano si uzururaji kama uzururaji mwingine? Yaani wewe unazurura alafu unasema hali mbaya ya maisha. Na niwaombe wana Dar es Salaam, siku nyingine wakileta maandamano msijitokeze, kwa sababu wengine mule wameshauriwa wafanye mazoezi, watembee tembee. Kwa hiyo msiingie kwenye maelekezo ya madaktari ya watu fulani. CCM oye! Kuna watu wameambiwa tembeeni tembeeni, fanya mazoezi. Sasa wenzetu wakaja na swala la maandamano ambayo hayana tija. Ukiwauliza leo wafanye tathmini maandamano yamewasaidia nini? Hamna kitu chochote zaidi ya kuwapotezea wananchi muda wa kufanya kazi. Lakini lingine wanakuambia katiba mpya. Katiba mpya sio kama ugali.
Unaweka unga na maji, unasonga haraka haraka itoke katiba mpya. Katiba mpya ni mchakato. Katiba mpya, katiba ni jambo kubwa, linahusisha wadau mbalimbali na wananchi wa Tanzania. Lakini wao wanataka katiba itengenezwe kama document kesho itoke. Haiwezekani. Waliulizwa tuanze na katiba hii tufanye marekebisho, au tuchukue ile rasimu ya Warioba, au tuanze kimya. Kwa hiyo CCM haijakataa kuhusu katiba, ni namna tutakavyowashirikisha wadau na wananchi kupata hiyo katiba. CCM oye! Kwa hiyo kuna kila sababu za Watanzania kupima chama chenye dhamana ambacho kiliaminiwa na kimetekeleza na chama kisicho na wajibu kwa wananchi. Ndio maana wale hawana wajibu, ajenda maandamano wapi na wapi, kwa sababu ni chama kisicho na wajibu kwa wananchi. Chama chenye wajibu kitashughulika na matatizo ya watu, na chama hicho ni Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wakati wananchi wanasubiri kuona vyama vya upinzani labda vikiimarika, lakini wanakatishwa tamaa na aina ya ajenda rahisi zisizo na mvuto na maslahi kwa wananchi, kuzurura na kuwatembeza wananchi kwa kitu gani? Kwa hiyo tunao mengi ya kusema, lakini pia ni watu ambao yani yeye alituambia juzi Mbowe, na nukuu, sio maneno yangu, ukitaka chama cha mafisadi, chama cha kuiba kura, chama cha wala rushwa, jiunge Chadema. Alisema yeye, sikusema mimi. Nyie hamkusikia? Hamkuona hiyo clip? Wakati mwingine mtu muongo anaingiziwa na maneno ambayo kesho anataka kuaruka mwenyewe. Alisema ukitaka kujiunga na chama cha mafisadi, chama cha wala rushwa, chama cha kuiba kura, jiunge na Chadema. Alisema yeye. Na sisi tumeirekodi na tutaizungusha na tutaitumia kwamba hicho kama mnahitaji rushwa nendeni Chadema. Na hilo limethibitishwa kwa sababu walisema wao wana hela chafu. Kwa hiyo hicho ni chama cha rushwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuna kila sababu ya kuwashawishi wana CCM na wananchi kwa ujumla kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukipa kura zote za ndio katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuru wenyeviti wetu wa halmashauri, madiwani na wabunge, mnafanya kazi kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kushirikiana na serikali kuwaletea wananchi maendeleo. Jambo la tatu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelezwa vizuri, utekelezaji umeelezwa, mambo yote ya maendeleo yanaonekana. Lakini niwaombe wana CCM, tutoke wote kwa pamoja kueleza mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tusiwaachie viongozi. Wewe kwenye mtaa wako kuna bomba linatoa maji, kuna sehemu darasa limejengwa, kuna zahanati. Hayo ni mambo ambayo wana CCM lazima tuyaeneze, wana CCM lazima tuyaseme. Na nitoe wito, kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, najua yanayofanyika, tujitahidi sana katika uchaguzi huu tutoe taarifa za mapato na matumizi katika mikutano ile ya serikali za mitaa. Madiwani na wenyewe watoe taarifa za utekelezaji wa ilani, hivyo hivyo na wabunge, ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa pamoja, sio eti nasikia eti na nimeambiwa. Hapana. Kwa hiyo niwaombe wana CCM wote tueleze mafanikio yaliyofanyika na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa ili tushinde uchaguzi huu, lazima tuwapelekee wananchi wagombea wanaokubalika.
Tunasikia bwana, hapa mmeleta kila kitu, lakini mwenyekiti wetu hatumtaki. Kwa nini? Hasomi taarifa ya mapato na matumizi, anawauzi watu. Kwa hiyo hili lazima tutoe taarifa kwa wananchi wetu, mambo yanayofanyika katika serikali za mitaa, katika kata, katika jimbo. Na mimi kama mlezi na waahidi nitashirikiana na uongozi kutoa ushauri. Halmashauri kuu za wilaya ndizo zinazofanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea wenyekiti wa serikali za mitaa. Uongo kweli? Hawa akina Shaweji na akina Mbowe, dhamana hiyo tunawaachia. Tukishindwa, mkitupa wagombea wabovu, nyinyi wenyewe mtakuwa mmetufikia.